Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema. Lakini pili, nitumie fursa hii kutoa pongezi na shukurani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Jackson Samuel Rweikiza, mwenyekiti wa kamati hii, na Mheshimiwa Ramadhani Suleiman Ramadhani, makamu mwenyekiti, na wajumbe wote wa kamati hii na sekretariat kwa kuratibu vizuri sana zoezi hili la kamati hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati hii ni muhimu sana na ni nyenzo muhimu ya bunge letu tukufu katika kufuatilia utekelezaji wa madaraka ya kutunga sheria ndogo yanayokabidhiwa kwa mamlaka mbalimbali serikalini kama ambavyo tumezisikia. Kamati hii ilifuatilia utekelezaji wa maazimio ya bunge kuhusu sheria ndogo 22 zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 12 na 13 wa bunge. Serikali tayari ilifanyia kazi kama taarifa ambazo nyingine tumesikia kutoka kwa mwanasheria mkuu na kamati yenyewe kazi sheria ndogo 19 kama ilivyopongezwa na kamati. Sheria ndogo tatu zilizobaki zipo katika hatua ya mwisho, ambapo kwa sasa ziko katika hatua za uhakiki. Maelezo ya uhakiki na hatua za kamati sheria hizi tatu tumeyasikia hivi punde kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na nyingine tumeambiwa inakwenda kutangazwa leo. Narudia kuwapongeza sana kamati kwa usimamizi mzuri kabisa ambao umesababisha kuondoa kero kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyobainisha mwenyekiti wa kamati, wamechambua sheria ndogo ndogo 179 zilizowasilishwa kwenye mkutano mkuu wa mkutano wa bunge wa 14 wa bunge na sheria 163 zilizowasilishwa kwenye mkutano wa 15 wa bunge. Kazi ya uchambuzi wa sheria hizo imekuwa ikifanywa na kamati hii kwa umakini na weledi mkubwa bila kuchoka, kwa sababu inafahamu kuwa inatenda yote hayo kwa manufaa ya wananchi, hasa wale wananchi maskini wa vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, labda niwakumbushe tu waheshimiwa wabunge, kazi hii inayofanywa na kamati hii kwa kweli inafanya kazi nzuri sana, hasa kwa niaba ya wabunge wote, kwa sababu na sisi tumechaguliwa na wananchi ili kulinda haki na heshima yao. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan siku zote amekuwa anajipambanua kwamba hapendi kabisa wananchi wanyanyaswe au wakose huduma au kusumbuliwa, kubugudhiwa kwa namna nyingine yoyote. Baadhi ya sheria hizi tumezisikia, ni kweli zinaleta usumbufu na taharuki kwa wananchi. Hapa mwisho tumemsikia Mheshimiwa mbunge juu ya waparasamaki wa Mtwara. Mimi naamini kule hata kama wanazitumia wataacha leo, maana sheria kama hizi zinaleta bugdha na zinaleta maudhi kwa wananchi. Na nadhani wenzetu wengi wale wanaotungatunga sheria kama hizi, kama wanasikia, basi wajifunze kazi njema inayofanywa na kamati hii na wajue kamati hii haijalala. Sheria zote ambazo zitakuwa zinaleta usumbufu, kero kwa wananchi zitafutwa na kamati hii, na bunge hili litaridhia kazi, linaridhia kazi ya kamati hii. Kwa hiyo sheria kama hizi zinaleta usumbufu. Kwa hiyo tumsaidie Mheshimiwa Rais ili akiyasema na wenzetu kule wanaoanza kutunga hizi sheria wamsikie, waache kabisa kutunga hizi sheria ambazo zinaleta taharuki kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii, Naibu Spika, nafasi hii kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tutafuatilia na kusimamia wahusika wote kuzingatia maagizo ya bunge lako tukufu. Aidha, tayari tumetoa maelekezo kwa mamlaka zote kwamba katika uandishi wa sheria zao ndogo ndogo ni lazima wamshirikishe mwanasheria mkuu, na mwanasheria mkuu amefika juzi. Nafurahi kwamba wabunge wengi wamempongeza kutokana na utulivu wake na umakini alioonyesha kwa muda mfupi huu uliopita. Aidha, kwa kuwa tupo hapa pia na mwanasheria mkuu wa serikali na mmemsikia akisema na nia njema, Basi wanasheria walio chini yake huko kwenye halmashauri wazingatie nia njema ya mwanasheria ambayo ndio kiongozi wao, ili sheria zinazokuja kuanzia sasa ziakisi nia njema ya bosi wao huyu. Na mjue yuko makini sana. Kwa hiyo najua hazitakuja tena kwenye kamati sheria kama hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kumshukuru sana tena mwenyekiti, lakini na mwanasheria mkuu kwa ufafanuzi, lakini na kuhakikishia kwamba tunafurahi kwamba kazi hii mnasema serikali sasa inafanya vizuri. Hiyo tunafurahi sana. Na kwamba TAMISEMI ambao wana mlundikano wa sheria hizi ndogo ndogo nao sasa wanafanya kazi vizuri. Sisi tutaendelea kuwabana ili kuhakikisha kwamba zisiwepo kabisa sheria zinazokuja kutangazwa ambazo zina maudhui yanayokwenda kunyanyasa wananchi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, nirudie taarifa aliyoisema mdogo wangu David Kihenzile, taarifa njema, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano huko aliko China kwa kazi kubwa aliyoifanya leo, na taarifa hii tumeisikia kutoka kwa naibu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile juu ya kusaini mkataba wa TAZARA. Hii ni kazi njema iliyotukuka ambayo kwa kweli Watanzania wote tunapaswa kumpongeza kutokana na mwanzo mzuri wa ziara hii ya kimapinduzi. Tumekuwa na reli hii ambayo imekuwa inasuasua, imetusumbua kwa muda mrefu, lakini leo kwa kusaini mkataba ule inakwenda kutuondoshea shida na kupunguza na kuongeza mapato ya wananchi kutokana na usafirishaji utakaoboreshwa kutokana na reli hiyo. Taarifa hii ni muhimu sana na ni nzuri sana kwetu kuisikia hivi leo. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Naibu Spika, na kuhakikishia kwamba serikali hailali, itahakikisha kwamba jambo hili linasimamiwa, linaratibiwa, lakini sheria ndogo ndogo zote zitakazokuwa zitatangazwa zitatangazwa kwa namna ambayo zinakidhi malengo na matarajio ya wananchi. Naomba kuunga mkono hoja.